Ladies and gentlemen, this is Masasi One Online TV. I am Osova. Today we get exclusive interview with my man Maarifa NAC all the way from Nachingwea. Bro, what's up?
I'm good, bro.
You good, man?
Yeah, man.
Hivi Nachingwea icon ni nani? Ni wewe ama ni Z?
Zi ukimaanisha?
Z cute.
Ah, alianza Maarifa ni C.
Au si?
Eh, bwana, mimi ndo mwenye Nachingwea yangu au vipi?
Au si?
Eh,
Ila vipi mpaka saizi labda kuna masuala yote yanaendelea, maana nisikia break up relationship.
relationship gani?
Na Z.
Ah, mna hicho kitu. Mna hicho kitu, ni wasanii tu, wasanii ni mziki kwa kifupi ndio ulitukutanisha.
Kwa hiyo hakuwahi kuwa kwenye mahusiano naye.
Story tu zipo, yani story zipo na vitu ambavyo vinatokea wakati mwingine, kwa hiyo sio vitu vya kuentertain sana.
Ah, yani issue ni hivi, hakuwahi kuwa na mahusiano naye.
Ah, bana, swali gumu sana hilo manze.
Bwana, na imani umeelewa kabisa na wewe mkurungwa kama alivyokuwa mkurungwa hapa. Lakini issue kubwa sio kuzungumzia masuala ya Z, tuzungumzie swala la game. Wapo wengi kina Z, wengine wanatumia majina sasa hivi nasikia biashara zinaenda mtaani.
Eh, kabisa.
Hivi yule ni ndugu yako ama jina analitumia NAC, I don't know.
Nani?
Sio vizuri kumtaja, lakini na maana ungesema tu umemwelewa, anatumia jina lako na anafanya biashara mjini hapa, biashara zinaenda Masasi.
Mjini wapi? Da, Masasi.
Yeah.
Anafanya biashara gani?
Chakula, anauza vyakula nini? Jumaa nini watu tunapata package kutoka kwake tunakula.
Ni wa kike wa kiume?
Wa kike.
Hiyo sina hiyo taarifa.
Kisura.
Huyu bana mkorofi.
Sio.
Mkorofi sana.
Hivi kulikuwa na ndugu ama ni aje? Maana tunasikia. Tunaona, maana sio kusikia, tunaona anatumia NAC pale mbele. Na
Labda jina tu kalipenda.
Nachingwea over.
Labda kaipenda Nachingwea. Unajua mimi ni msanii ambaye na represent Nachingwea au vipi?
Okay.
Kwa mwisho wa siku mimi naweza taja, of course nitoaga t-shirt za Nachingwea over New York, lakini zile t-shirt zilipendwa na watu hata wa Arusha.
Yeah.
So umeelewa?
Yeah.
Niliwauzia watu wa Arusha, Mwanza huko wapi. Kwa hiyo yani ilitokea tu alipenda ile title Nachingwea over nini over New York au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo Maarifa NAC watu wanaipenda tu ile NAC, yani inaleta swag fulani yani Kinyamwezi. Kwa hiyo mtu kama akitokea akiipenda NAC akitumia mzuka tu.
Nakubali. Bana, safari mimi nakumbuka nilianza kusikia Maarifa kwa sikio langu baada ya Fiesta. Nakumbuka ni mwisho Serengeti Fiesta ama mwanzo wa Tigo Fiesta. Back in days kidogo. Supanyota Mtwara kama sikosei.
Ile ni Tigo Fiesta.
Tigo Fiesta.
Tigo Fiesta.
Labda ile kitu ilituboost mpaka tukafikia hatua fulani hivi. Tuna kipi cha kujivunia kutoka mashindano kama yale?
Pale kwanza nilipata experience kubwa au vipi bana? Ile experience ya kukutana na wasanii tofauti tofauti, sababu ile ilikuwa ni platform moja kwangu ni kubwa sana au vipi, kwa sababu sikuishia pale, sikuishia tu kushinda Supanyota nini Mtwara, lakini mwaka uliofuata pia nilichaguliwa nikawa mmoja kati ya judges pale, ni heshima kubwa au vipi bana.
Yeah. Okay. Yeah.
Lakini pia mwaka uliofuata tena nilibahatika kuwa katika wale watu walioenda Mwanza au vipi, nikaenda kuwakilisha tena. Kwa ile nadhani ile ni njia fulani ambayo mwisho wa siku nikaja kuona matunda yake, kwa sababu vile vitu watu wanafuatilia, watu wa nchi tofauti tofauti, umeona bwana, na ndo hapo makolabo makubwa alipokuja kutokea ni kupitia ile kitu.
Okay, sasa tuende kabisa kwenye project. Tunafahamu mara nyingi ambao wanakuwa wanashinda kwenye tuzo kama zile au mashindano kama kuna kuwa na za kuna kama ni zawadi kwamba utafanya collab labda na msanii fulani mkubwa. Kwa upande wako, huenda sijaona mimi kazi ya kusema labda amefanya kazi na msanii mkubwa kama kwa Stamina na wengine wengi. Labda kwa upande wako, kipi kilifanyika baada ya pale?
Nimefanya collabo nyingi, lakini kubwa zaidi ni collabo ya msanii kutoka nje au vipi bana, Amerika.
Okay. Hivi ndo msanii wa kwanza kusini kufanya collab?
Of course mimi ndo msanii wa kwanza. Naweza sema hivyo kwa sababu Harmonize amesha Nigeria tu.
Okay.
Au vipi bana?
Yeah.
Sijajua kama kuna collab ya msanii wote wa Marekani amefanya naye.
Yet.
Yupo?
Bado.
Basi mimi naweza sema mimi ndo msanii wa kwanza kusini kufanya collab na msanii wa Amerika.
Bwana jamani, Maarifa NAC na nishukuru amezungumzia swala la collab. Tuna kazi nyingi ambazo zinakuwa zinaenda, lakini kuna watu wanaamini kwamba game ili iwe kubwa, yani tufike hatua fulani basi tusifanyie mkoani ama nje na Dar es Salaam kwa Kiswahili kifupi.
Yeah.
Tumeenda, tumerudi, tunaishi, tunarudi. Kipi ambacho kinafanya tusisettle sehemu moja?
Ni harakati. Harakati na mziki, unajua mziki watu wanashindwa kuelewa.
Yeah.
Mziki sio Dar tu au mziki sio Masasi tu. Popote kuna mziki au vipi? Popote kuna mziki kwa sababu sasa hivi ni utandawazi. Kila sehemu sasa hivi kuna studio au vipi? Mradi tu umeme uwepo. Yaani kama msanii unaenda sehemu ambayo kuna umeme, lazima kutakuwa na studio hapo na wasanii watakuwepo. Kwa unaweza fanya kazi zako za mziki hapo. Umeona bwana?
Yeah.
Sawa, Dar ni sehemu ambayo naweza sema tume specialize kwamba iwe sehemu fulani ya kupromote mziki.
Soko liko pale.
Soko liko pale au vipi?
Yeah.
Sababu watu wote, watu wa duniani kote wako pale.
Yeah.
Au sio? Kwa hiyo pale nadhani inatuwea urahisi kama mziki wako utausambazia pale, utaanzia pale. Wakikujua Dar, mtu wa Masasi atakujua tu.
Yeah.
Lakini inawezekana ukajulikana Masasi afu Dar usijulikane.
Sijulikani.
Kwa hiyo pia Dar nadhani ina umuhimu mkubwa wa harakati za mziki kuzifanyia pale. Kwa hiyo muda wa harakati za mziki unapofika, unaona kabisa tunarudi Dar.
Okay.
Si umeelewa?
Yeah.
Lakini kuna ule muda una break up shughuli za mziki, ndo kama hivi tunakuja Masasi, tuna chill kidogo, tunarudi pale. Umeona bana?
Yeah.
Ndio ninachofanya mimi.
Kuna majina, kuna Icon Mail, kuna Jemedali wa Kusini. Hivi ndugu yangu Sodium MC alishatangaza kuretire.
Nani?
Sodium MC.
Sodi.
Yeah.
Ah! Mwana alinichanaga huyo kwenye ngoma.
Ah, sio. Sasa unakumbuka mchizi?
Alinichana, namkumbuka huyo. Namkumbuka.
Tuanzie kwenye game, wakina Icon walienda kipindi hicho tunafahamu kama disaster, si ndio?
Yeah.
Walienda, tupo nao sasa hivi. Ile collab kubwa tumefanya na msanii wa Amerika. Icon mfano alishafanya collab na mtu kama Rich Mavoko. Of course ilikuwa ni ngoma kubwa. Kizungumza Sale Sale kwa ngoma kubwa sana.
Yeah.
Labda kwa upande wetu kufanya kazi na msanii wa Amerika kwa game yetu imetubeba wapi? Yani kipi unaona kuna mabadiliko fulani baada ya kufanya hivi na hivi?
Imenibeba kwa sababu kwanza wimbo ni wa kwake yeye.
Okay.
Si umeelewa?
Yeah.
Wimbo ni wa kwake yeye, alinishirikisha mimi.
Okay.
Kwanza hicho yenyewe nataka ujue kwamba ni kitu kikubwa sana.
Shout out sana.
Si umeelewa? Wimbo wa kwake, jamaa anaitwa Validi, anatokea Boston huko USA.
Okay.
Umeona bana, aliona kazi zangu, akapenda anachokifanya, akaja Bongo kwa ajili yangu, tukatengeneza ngoma, tukashoot video, akarudi kwao. Alivyorudi kwao, wale wenzetu wana kaida moja, huwa wanasapotiana sana kutokea yani zile familia zao zile zinawasupport sana watoto zao wanavyoona wanafanya kitu fulani au vipi.
Yeah. Okay.
Yule mwana mimi nilipomaliza kushoot naye video, tulishoot na Ngota, jamaa akaondoka. Alivyoondoka akaja, nikashangaa mimi sikuwa hili, yani sikuwa na hili wala lile. Nikahisi tu labda project ndo basi tena jamaa tumeshoot tu, lakini mwisho wa siku mimi nikaja kupokea simu kwamba natakiwa niende Mikocheni hivi nikakutane na mama yake yule mwana. Sio, umeelewa?
Alitua mchini.
Alitua mama, alivyoondoka yule jamaa akaja mama yake kumbe kwa ajili ya kuja kuisimamia ile project kuhakikisha tunafanya media tour au vipi.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa mwisho wa siku mimi naweza sema ikanirahisishia kwamba kuna media zingine sawa, kuna baadhi ya media tunaziweza kama hivyo, si mmoja nini wenetu kitambo akina Damu Mchomvu au vipi bana, tuna uwezo wa kuwacheki fresh, tunaenda tuna release ngoma, lakini pia kuna media zingine bado tulikuwa tuna struggle kuzifikia, lakini kupitia ile project mimi ikanirahisishia kwa sababu alivyokuja yule bi mkubwa wake yule jamaa, ikawa rahisi kupita kila media on time au vipi bana.
Okay. Okay.
Ni kitu ambacho kwa sisi ambao tunahangaika hangaika ni kigumu sana kupata ile interview on time.
Yeah. Ni kigumu.
Unajua zile unakuta wimbo unatoa leo, umeona bana, unakaa siku 4 upige pige simu kwenye media fulani zile kubwa kubwa, mara mpaka mwezi unapita unajikuta umefanya interview media mbili.
Yeah. Du.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini kwa ile project imenirahisishia, tulifika media zote on time, tukafanya vipindi tofauti tofauti, umeona bana. Kwa baada ya hapo sasa ina maana hata sasa hivi nikirudi kwenye zile media kwa ajili ya project yangu mwenyewe binafsi inakuwa easy kwa sababu tayari tushani.
Ushatengeneza njia.
Yeah.
Sasa tuna ili swali nataka niulize kwa msanii ambaye ashaenda amerudi wa career yako na alileta kwako wasanii wa Masasi na watu ambao tupo kwenye industry Masasi, kuna issue kubwa ya nidhamu.
Yeah.
Afu ni watu ambao tuchelei kubweteka.
Yeah.
Tunaenda tunasaidiwa, lakini swala la yani ile tuseme kujishusha, ama tunaposema tu huyu mtu anafanya kitu basi tuwe respect na zile kile kitu ambacho mtu anatusaidia. Hicho kitu huwa hatunaga.
Yeah.
Shida ama tatizo ni nini hususan kwa wasanii wa kusini?
Unajua naweza sema huku sina experience sana na wasanii wa huku kwa sababu mwenyewe unajua tunapata muda mchache sana wa kukaa huku.
Si umenielewa? Kwa unakuta yani hatupati muda mrefu kukaa na wasanii wa huku na kujua kipi ni kipi au vipi.
Yeah.
Kwa hiyo kiharaka haraka tunaweza sema hilo swala la nidhamu lipo kila sehemu. Umeona bana, lipo kila sehemu. Nakumbuka wakati nafanya wimbo na Baraka the Prince, tupo studio au vipi?
Yeah.
Kuna brother alikuja, msanii mmoja wa zamani legendary, Bwana Misosi au vipi?
Okay. Okay.
Alikuja pale studio, alivyokuja pale akakuta wasanii wachanga wachanga, yani si unajua zile wamevaa sana, wamependeza sana kumzidi au vipi?
Yeah. Umzidi yeye. Yeah.
Mwisho wa siku unakuta kizazi cha sasa hivi unaweza kukuta baadhi hawamjui Bwana Misosi. Sio, umenielewa? Alivyofika yule bro pale, kwa kawaida, kwa mfano mtu kama mimi, mtu ambaye namjua Bwana Misosi, ina maana lazima hata kama labda amekukuta umekaa hivi afu labda nafasi iko hapo, utampisha.
Respect nini? Yeah. Okay.
Sio, umenielewa? Utamuonyesha heshima fulani. Lakini kuna baadhi ya madogo kwa sababu wamejua kabisa, wengine wamekuja wamepaki vigari vya wazazi huko nje. So unajua zile hawezi mheshimu, hawezi mheshimu ule msanii mkubwa wa zamani ambaye amekuja na pikipiki huko nje, au sio?
Msu.
Kwa hiyo nidhamu ipo kila sehemu, ni msanii tu mwenyewe kujitambua na kujua anataka nini. Lakini pia kwa presenters pia na mnakuaga na kitu fulani. Ni kipi?
Bwana presenters tulia hapa, kuna message yetu.
Yani ni kwamba unajua kwa kifupi, yani heshima ya bongo mara nyingi inakuaga uoga. Ndio tunaamini kabisa kwamba huyu mtu ana heshima, kumbe huyu mtu muoga. Sio, umenielewa? Lakini nidhamu ya uoga, lakini wakati mwingine mtu akiwa straight hivi ndo anaonekana
Nizamu ya woga ile. Okay. Sio.
ana nidhamu. Sasa hiyo kwa upande mwingine.
Okay.
Lakini swala la wasanii kutokuwa na heshima na nidhamu nini, hilo lipo.
Na swala la bata sana nini huku, yani tunaendekeza bata kuliko kazi. Ninao mfano. Nikolazo bila shaka.
Mwana.
Kuna story ambayo ilikuwa zinaenea kuonyesha jamaa alidondoka kwenye studio za Tongwe Records akipanda kwenda akafanye back vocal kwenye ngoma ya mtu. Alifika pale mpigiwa simu kama mbili hivi na Roma aje kufanya kitu, lakini jamaa akafika yuko chakali. Hizo story nilisikiaga tu mtaani. Sasa sijajua ni rasmi, lakini tuzilete kwenye urasmi, tuzirasimishe, si ndio? Shida inakuwa nini yani? Tunaelekeza sana starehe, hatuko serious na vitu ambavyo tunavifanya, na baadhi ya watu wanaamini wasanii wa kusini ni watu ambao wamebarikiwa sana vipaji.
Naweza sema tu unajua, kusini tuna kitu kimoja. Tuna kitu kimoja kwanza, tunaridhika kabla ya kuyafikia malengo.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Kwa mfano leo hii, kwa mfano umeona mimi nilivyo. Mimi naamini sawa sijatoboa, lakini naamini kuna step nimepiga, kuna connection ninazo ambazo inawezekana wasanii baadhi ya wasanii wa kusini hawajazifikia.
Yeah.
Sio, umenielewa? Lakini tunaona jinsi wanavyo pretend. Au sio? Lakini mimi unadhani wewe unanijua kwa jinsi ninavyoishi.
Yeah, sure.
Naamini kwamba hata kama labda hizo step, sawa, step nini? Umetengeneza kitu gani? Namaanisha mfukoni au vipi?
Cha kufanya feel proud hiyo maana kitu fulani.
Kwamba bana okay, nimefanya wimbo huu, mimi nimefanya wimbo na huyo Validi, lakini hakunilipa.
Okay.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Hakunilipa, kwa hiyo siwezi nikakaa ile nitakaa ile nitajisikia tu poa kwamba da nimefanya na mtu mkubwa ameninyanyua kidogo, lakini siwezi fikia ile hatua ya kuvimba nini wavimbie washikaji, au sio? Kwamba nye nini bana, mimi nimefanya makolabo na mimi msanii gani sasa sijafanya naye? Wasanii mastaa bongo nimefanya nao, nje nimefanya nao, kwa hiyo kuna nini sasa?
Harmonize mwenyewe namkalisha.
Harmonize mwenyewe namkalisha kwenye tukija kwenye nanilio hapo.
International collab.
Kwenye international collab.
Okay. Yeah.
Yeah.
Tukiachana na hilo swala la mambo nini, umetanabaisha vizuri sana. Lakini sasa hivi tunaamini tuna project mpya ambazo tunatamani ziende hatua fulani hivi. Time ya kwako sasa hivi kazi tunaona kama raps game imepoa hivi kwa upande wa home. Kuna katikati kuna upepo fulani ulipita pita hivi, jamaa wanachanana sana wale. Sasa sijui kama wanachangamshaga game.
Wanachangamshaga game pia.
Game rap inapoa, shida ni nini?
Naweza sema rap haijapoa isipokuwa ni msanii mwenyewe. Unajua kila msanii ana malengo yake. Msanii mwingine inawezekana yeye target zake awe star Masasi hapa.
Yeah.
Msanii mwingine target zake awe star Mtwara. Tunawaona hao. Sio, umenielewa? Msanii mwingine awe star sio wapi. Yaani wakaya hiyo hiyo anayopatikana yeye basi awe maarufu hapo. Sio, umenielewa?
Yeah.
Lakini kama msanii una malengo yako, basi naamini utawekeza nguvu kwenye project yako au vipi bana, ili ngoma ziweze kusogea. Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tunaposema rap imepoa, mimi naweza sema haijapoa. Umeona, rap haijapoa kwa sababu kwa mfano mtu kama mimi mara mwisho, na maana wimbo wangu wa mwisho ni huo, hiyo collaboration. Sijaachia wimbo hapa katikati, ni kutokana na maisha mengine yanaendelea pia.
Okay.
Lakini sasa hivi niko ndo kama najipanga, project zipo ambazo ziko tayari, video ziko tayari